Wapya wa Kombe la Mapinduzi, namna ambavyo unaona shamla shamla mashabiki, lakini pia Mukoko Tonombe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamwaga machozi hapa, na hii yote ni kwa sababu ya kukosa mkwaju wa penalty, kama ambavyo unamuona Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe hali yake si sawa. Michael Sarpong, Michael Sarpong, how are you?
No, najua, don't cry.
Michael Sarpong,
Hawezi kuna Usilie brother, usilie.
hivi ndivyo ambavyo
This is zawadi. Your mama yako yuko hai. Still alive, still alive. Don't cry.
brother, pengine tuzungumze, zungumza kidogo kwa niaba ya Mukoko, zungumza kidogo kwa niaba ya Mukoko. Pengine tatizo hasa ni nini?
Amezidiwa na
Tatizo ni furaha ama pengine alikosa ile mkwaju wa penalty?
furaha. No, amezidiwa. Amezidiwa na furaha. Kwa hiyo hawezi kuzungumza.
Ina maana aliweka dhamira kwamba akishinda ubingwa anafanya jambo fulani.
Yes.
Ni kitu gani pengine kama
Na ubingwa ni zawadi kwa mama yake, anaumwa. That's why analia. Mwacheni. Amezidiwa.
pengine kwa uchache anaweza akazungumza chochote?
Eh? Hawezi kusema, mwacheni.
Bwana Mukoko Tonombe anashindwa kuzungumza mara baada ya kama ambavyo umesikia kwamba ubingwa ni zawadi kwa mama yake ambaye yuko hoi mahututi anaumwa. Mukoko Tonombe teacher Tuisila Kisinda. Tuone.